Na kukaribisha katika YouTube channel hii ya mafundisho ya neno la Mungu. Upate maarifa yatakayokusaidia kukua, kuzaa, kustawi, kufanikiwa na kuongezeka katika maisha ya wokovu tulioitiwa na yeye aliyetuchagua kati ya wengi. Katika mafundisho haya niliyofundisha maeneo mbalimbali, tupata kulijua na kuliishi kusudi la Mungu baada ya kuingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake siku ulipookoka. Utapata pia kuijua kweli ambayo kweli itakuweka huru, ili sasa usiwe miongoni mwa wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kualika sikiliza mwanzo hadi mwisho mafundisho haya ili upate kile ambacho Mungu amekikusudia kwenye maisha yako mapya ndani ya Kristo. Karibu usikilize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka zimewekwa kwenye kusudi la kuumbwa kwako au kuzaliwa kwako mara ya pili. Ninaposema zimefungwa, maana yake zimewekwa huko, na huko ndiko ambako Mungu anataka uongezeke huko, kwenye kusudio lile ambalo amekukusudia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikitaka kufafanua swala la kusudi, Waingereza wameliita purpose. Kusudi. Kusudi. Naomba tuelewane vizuri hapa. Ni sababu ya kuwepo kitu au mtu, au dhamiri ya Mungu, au nia ya Mungu, au lengo la Mungu, au mapenzi ya Mungu anayoyataka kuonekana kwetu kama wanadamu. Kwa ndo lengo la kusudi, au ndo maana halisi ya neno makusudi au kusudi. Kwa lugha tofauti tofauti imetafsiriwa kwenye Biblia kama mapenzi au sababu ya kuwepo kitu au kuwepo mtu. Sasa hiyo sababu ndiyo inayojibu kile ambacho Mungu anataka kupitisha kwako, kwa sababu kupitia wewe unamfaidisha mwingine. Kwa hiyo kupitia wewe sasa Mungu anapokupeleka au anapokupa kusudi lake, na ndipo ambapo anaachilia na baraka zake. Nje ya kusudi, baraka za Mungu utapata kwa shida. Nje ya kusudi alilokuitia, alilokukusudia hapa duniani. Kwa kama tunataka kuelewana na kukubaliana kwamba sababu ya kuwepo jambo au kitu chochote ndiyo inayotafsiri uhalali wa Mungu kukusaidia, kwa sababu uko kwenye mstari ule anaotaka au uko kwenye ile njia ambayo amekupangia. Kwa nini? Kwa sababu dunia hii kila mtu Mungu amempa cha kwake kisichofanana na mwingine, na hatufanani. Hatufanani kwa sura, hatufanani hata kwa vidole. Ndio maana wataalamu wa mambo wamegundua kwamba hadi vidole wanaweza kuchukua kidole chako na cha mwingine ukawa alama ya kutambulisha wewe popote, na alama hiyo haipo kwa mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninapozungumza swala la kusudi na baraka, ni mtu na pacha wake. Kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 2, najua waweza kuyafanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia Mungu anaweza kufanya lolote na kusudi lake haliwezi kuzuilika. Maana yake nini? Kuna vitu vingine vinaweza vikazuilika, lakini linapokuja kwenye swala la kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Kwenye kila alichokifanya au alichokiumba, kwa sababu huko ndiko anakotegemeza au anakofanikisha mambo yake. Tunaweza kusoma Mithali tena 14, 16 mstari wa 4. Mithali 16 mstari wa 4. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi, hata wabaya wakati wa ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mungu amefanya kila kitu kwa kusudi lake, ni jukumu lako wewe kulijua hilo kusudi ya hicho alichokifanya. Kwa sababu usipojua kusudi ya hicho alichokifanya Mungu, utakitumia vibaya.
Au usipojua kusudi la kwako wewe mwenyewe, utajikuta wewe unatumika vibaya nje ya mpango au kusudio la Mungu aliyokusudia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Suala la kusudi ndilo Mungu analoliangalia siku zote apate kulitimiza, kwa sababu kila alichokifanya alikuwa na malengo nacho, alikuwa na nia nacho, alikuwa na dhamiri nacho. Kwa hiyo anachotafuta siku zote, kile alichokikusudia ndicho kiwe kinafanyika kwenye maisha yetu, kwenye maisha haya ya wokovu. Na sasa ili sasa uelewe vizuri, kabla ya kuanza kulitumikia kusudi, lazima utambue kusudi la kwako kwanza wewe uliokoka, kabla hujaanza kulitumikia kusudi. Kwa sababu kuna kutambua kwanza kusudi na kulitumikia kusudi. Kwa ili uweze kutumika vizuri kwenye kusudi, lazima ujue kusudi la Mungu kuumba wewe lilikuwa ni nini. Na unaweza usielewe sana kusudi la Mungu ukiwa kule nje, lakini unapokuwa umeokoka lazima urudi sasa kuanza kusoma mwongozo wa maisha yako. Mwongozo wa maisha yako ni neno hili la Mungu. Kwa huu mwongozo ndio unaokutambulisha wewe kile ambacho Mungu amekukusudia, kile ambacho Mungu alikuwa amekupangia. Na hata kama utapata shida sasa kuelewa vizuri, unaye Roho wa Mungu ndani yako, unaweza kumuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatafuta baraka ndani ya lile aliyokupangia Mungu, sio nje ya lile asilokupangia. Kuna hatari sana kutafuta baraka kwenye mpango usio wa Mungu. Maanake Mungu atekelezi visivyo vya kwake au asivyovikusudia yeye kuvifanikisha kwenye maisha. Kwa anachotafuta ni kwanza wewe utambue kusudi la kuumbwa kwako, alafu uanze kulitumikia. Na kadri unavyoendelea kulitumikia sasa, ndipo Mungu anapoanza kuachilia baraka zake, na ndipo anapoanza kukufanikisha, na huko ndiko ambako anaamuru baraka zako wewe ziendelee kuongezeka kila kuitwapo leo. Kwa hiyo usipolijua kusudi la kitu au jambo au mtu, utalitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Au utalitumia nje ya kile kilichokusudiwa. Kwa nini? Kwa sababu hujatambua kusudi. Nitafafanua kidogo na kwenda tu kulingana na namna ambavyo nataka tujifunze, lakini kikubwa ni hicho unachotakiwa, kwamba usipolijua kusudi la kitu au jambo au mtu, utamtumia huyo au utakitumia hicho kitu au utatumia hilo jambo vibaya, na litatumika nje ya kile alichokikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe mfano. Hii maiki mtu aichukue hapa kaende kulia wali. Hivi si tutaanza kuulizana, huyu jamaa imekuwaje, sio? Anaondoka nayo hapa, anaanza kuchotea mchuzi. Anaanza kuweka kwenye nini? Kwenye mabakuli. Cha kwanza lazima uanze kujiuliza, ndugu yangu, kwani hiyo maiki ilikusudiwa hicho? Na utamuelekeza kwamba kinachotumika kwa ajili ya kuchota mchuzi kuweka kwenye chakula ni kijiko au kijiko vile vikubwa vingine vya kupakua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote usichojua kiliumbwa kwa sababu gani au kwa lengo gani, unakitumia vibaya. Na ukikitumia vibaya, unakitumia nje ya kusudio lake. Na kama utakitumia nje ya kusudio lake, hakitakuzalia kile ambacho unataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo lingine ambalo nataka nikuongezee hapo, jambo ambalo haliwezi kuzuilika siku zote ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Shetani atapambana sana na wewe, lakini linapokuja kwenye kusudi la Mungu alilolikusudia, ni sawa sana Yeremia alipoambiwa kwenye Yeremia 1 kuanzia mstari wa 8 mpaka 12 pale, kwamba anajaribu kumuonesha Mungu, anamwambia Yeremia, nimekuita uwe nabii wa mataifa, wa kabila, lugha na jamaa. Alafu akampa uhakika kwamba pia watashindana na wewe, lakini hawatafanya nini?
Kwa nini? Kwa sababu uko ndani ya kusudi. Lakini kuna pahala ambapo Yeremia, Mungu, hiyo hiyo Yeremia 1:12 ukisoma pale unamuona Mungu anamuonesha Yeremia ufito wa mlozi na mapigo yanatoka mashariki. Mungu akamuuliza Yeremia, unaona nini? Yeremia akasema, ninaona ufito wa mlozi kutoka mashariki. Akamwambia, umeona vema, lakini mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Amen. Sasa lile neno, siku zote neno ninapoongea na wewe lazima ujue kilichobebwa kwenye neno, maanake neno ni kibebeo, kinabeba hisia. Neno siku zote linabeba hisia, neno linabeba furaha, neno linabeba kusudi, neno linabeba maarifa, neno ni kibebeo. Kwa mimi mfano, naweza nikaa nimetoka huko nimeumizwa sana na labda na watu huko, kuna watu wamenidharau na nini na nini. Lile neno nikija kukuambia hapa, leo bwana nimehuzunishwa sana. Sawa eh? Leo nimehuzunishwa sana. Cha kwanza ninakwambia habari ya kuhuzunika. Ni ukiona katika hali ya kupigwa kabisa ndio utaanza kubeba nayo ile hali ya nini? Ya huruma, kwa sababu mimi nimeleta neno lenye kuonesha namna ambavyo mimi nimepata shida. Sasa ninaposema neno manake linabeba maarifa, linabeba ufahamu, linabeba kusudi, linabeba hisia. Kuna pahala mtu anaweza akaongea nawe ukakasirika. Maana yake nini? Ameongea na wewe lakini nyuma aliye neno kuna roho ipo ambayo imebeba jambo fulani ambao ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu ni kibebeo cha kusudi au jambo lolote. Kwa Mungu anajaribu kumuonesha Yeremia kwamba mimi pamoja na hayo unayoyaona wewe, mimi naliangalia nililokusudia kwako, kwamba utapita ndio kwenye hizo changamoto, lakini shauri langu mimi nimeshakwambia watashindana na wewe, lakini hawatafanya nini? Hawatashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili ujue kusudi la kuokoka kwako na kile ambacho Mungu amekupangia kufanya, lazima uende kwa yeye akuambie, ndio uanze kuwajibika na kutumikia kwenye hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unafanya biashara ukazani hiyo biashara Mungu amekuita, ukaanza kupata hasara, alafu ukaanza kukemea. Lakini mimi nakushauri, ukiona kuna vitu haviendi sawa sana jinsi ambavyo Mungu anataka, kuna mambo mawili. Aidha una uelewa mdogo kwenye hiyo shughuli unaoifanya au biashara, au hicho unachokifanya sio mpango Mungu aliyokukusudia, ana jambo lingine. Ndio maana wengine huwa anawasaidia vizuri kabisa, vinagoma kabisa. Unatafuta kila namna ya ushauri, unatafuta kila namna ya kukopa uongeze mtaji wa biashara yako, lakini bado unajikuta hawezi kusogea kwa sababu uko nje ya kile ambacho Mungu amekupangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia kusudi mojawapo la kazi ya msalaba ya Yesu, kusudi mojawapo ya kazi ya msalaba wa Yesu ni kukujulisha kusudi la Mungu kwenye maisha yako, pamoja na kukuokoa. Msalaba haukuja tu kutukomboa, ulikuja kuturudishia sisi tujielewe au tujitambue. Tujitambue kwanza sisi ni wakina nani, lakini pia tutambue kusudi ambalo Mungu alitukusudia toka kuwekwa misingi ya ulimwengu hapa duniani. Na ndani ya hilo kusudi sasa ndiko ambako provide mahitaji yako ya kila siku, kwa sababu analisha kusudi lake Mungu, anafanikisha kusudi lake. Kwenye kusudi lake ndiko anakoinua financing yake kwenye mambo mbalimbali ambayo wewe unahitaji kila siku. Lakini ukikaa nje ya lile ambalo amekusudia, Mungu anatafuta namna ya kusaidia, eza akutoe kwenye hilo kusudi kwa namna ambavyo wewe unatamani uendelee, lakini pasipokujua utajikuta unapata shida kwenye vitu ambavyo ulitakiwa kwenda katika utaratibu wa maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa chochote kufanya nje ya maelekezo au nje ya lile lililokusudiwa ni hatari sana kwenye maisha yetu. Na sisi kama watu ambao tunaongozwa na Roho wa Mungu hatutakiwi tuwe tunabahatisha mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutakiwi tuwe tunafanya nini? Tuwe tunabahatisha.
Kwa sababu tukiendelea kwa kubahatisha bahatisha huko ndiko tunakompa sana uhuru shetani wa kutuona sisi hatujijui au hatujitambui. Kwa yeye ataendelea kutumia sana hayo mazingira ambayo yeye yanampa nafasi ndani yako kukusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu kwako ndio eneo lako la utawala ambalo hakuna mtu mwingine kapewa kusudi kama hilo. Kusudi la Mungu kwako ndio eneo lako la utawala ambalo hakuna mwingine kapewa kusudi kama hilo. Wengine wanasema ndio nafasi yako. Yaani usipokuwepo wewe lazima hayo mambo yasionekane yanaenda vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu Mungu amemkusudia awe na mchango. Haijalishi uko kwenye familia ya kwenu, haijalishi uko kwenye ndoa, haijalishi uko kwenye kazi, haijalishi uko kwenye biashara. Mahali popote ambapo unajua kabisa hapa Mungu ameniweka, amenikusudia. Usipokuwepo, nafasi au mapungufu au upungufu wa kile ambacho Mungu alitaka wewe ukichangie pale huwa panaonekana kabisa, na hawezi kutafuta mbadala. Wanaweza kumtafuta kumweka, lakini nafasi yako na vitu vile ambavyo Mungu amekutengeneza bado vitapwaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiuliza kwa nini Mungu alimtafuta sana Yona, kwamba Yona, katika ratiba zangu, katika makusudio yangu, wewe ndiye uliyekuwa na assignment hii. Sasa ukitaka kudoji, kukimbia, nitakutafuta kwa gharama yoyote, imradi tu nililolikusudia likathibitike na likafanyike. Kwa ndo maana Yona alitafuta kila alikokuwa anataka kwenda na kila aina ya dhoruba aliyoipata, mpaka alipotambua kwamba siwezi kujificha au siwezi kukimbia uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama Mungu amekukusudia kwenye familia hiyo uliyowekwa, umeolewa upande mwingine au umeoa, kule ulikoenda Mungu anajua kwa nini amekupeleka kule. Na kadri utavyoendelea sasa kulitumikia lile kusudi la kule, ndiko ambako Mungu analeta baraka zake, kwa sababu uko ndani ya njia anazozipanga Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hoja yetu ya msingi ni kwamba dunia hii hakuna kitu hatari ambacho mwanadamu yoyote anaweza akaishi akiishi nje ya kusudi la Mungu alilomkusudia, au kufanya mambo ambayo Mungu hayapo kwenye mapenzi yake. Na kitendo cha kufanya hivyo ni kwamba wewe sasa hujakaa chini ya maelekezo ya Mungu, hujampa nafasi Mungu akuelekeze, aongoze njia zako. Ndio maana Zaburi ya 32 mstari wa 8 inasema, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakuongoza, nitakuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, na jicho lake Mungu anasema likikutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alituonesha hicho hicho alipokuwa anatuambia habari ya Roho Mtakatifu. Ukienda kusoma Yohana Mtakatifu 16 mstari wa 14, mlango wa 16 mstari wa 14, lakini pia ukienda kusoma mlango wa 14 mstari wa 16 Yohana hiyo hiyo, Yesu anatutambulisha msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatutambulisha msaidizi, anaitwa Roho Mtakatifu, na akatupa kazi atazozifanya. Kwanza atakaa ndani yetu na sisi tutamtambua. Kwa nini? Kwa sababu dunia haimtambui, ila sisi atapokaa ndani yetu tutamtambua. Kumtambua Roho Mtakatifu ni kumpa nafasi. Sawa pendwa, eh? Ni kumpa nafasi na heshima yake, ni kushirikiana naye. Sasa ni hatari una Roho wa Mungu ndani yako afu ushirikiane naye. Ni sawa na mtu na mke au mume na mke wako nyumbani au nyumba moja au chumba kimoja, hawawasiliani au hawaongei.
Maanake wana shida au wana ugomvi. Kwa Roho Mtakatifu tuliye naye ndani yetu ndiye tumepewa, atatuongoza kwenye kweli yote, atatufundisha yote, na atatupasha mambo yajayo, na atatukumbusha yaliyopita. Kwa lengo la kutukumbusha, maana yake lazima tuwe tunajua, kwa sababu huwezi kukumbushwa kitu ambacho hukijui, kwa sababu dhana ya kukumbushwa ni kwamba umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa nawaambia sana wanafunzi ninapowafundisha kwamba usiingie kwenye mtihani hujasoma afu nasema Roho Mtakatifu atanikumbusha. Atakukumbusha nini sasa? Unakumbushwa kile ambacho ulisoma au ulikifahamu, lakini kwa bahati mbaya pressure za hapo umesahau. Una haki ya kumwambia Roho Mtakatifu, umesema unanikumbusha hiki, mbona nimesoma jana tu hapa hapa, alafu kimekuja kwenye mtihani pale, ndo anakufungua akili yako, anambia kiko hivi. Ndio maana ya kukumbushwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanamwachia Roho wa Mungu eti mtihani afanye. No, hajasema hivyo. Kwa hata wewe mwenyewe sasa unaposema nikumbushe, anataka ukumbuke kile ambacho wewe umekisoma au umefundishwa au umekisikiliza sehemu, lakini kuna mazingira umepita unasahau na unahitaji kukumbushwa. Kwa kikubwa tunaye msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye msaidizi ambaye ningetamani uone kusudi mojawapo la Roho Mtakatifu kuwa naye duniani, sisi kama watendakazi wa Kristo. Unaweza ukaenda kusoma au tunaomba tusome Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza, naomba ndugu yangu hapo nisaidie kusoma haraka haraka mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 12. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili mstari wa 12. Mstari wa 12 nasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu. Ameweka mkato. Amen. Ameweka nini? Mkato. Angalia neno linalofuata. Makusudi. Sababu za kupewa Roho Mtakatifu. Sababu za kupewa Roho Mtakatifu. Ndio ile neno makusudi. Ili nini sasa? Anasema makusudi tupate kujua, kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kuyajua uliokirimiwa na Baba yako kama hujaamua kushirikiana na Roho Mtakatifu ambaye ndiye amepewa ajenda za kukusaidia wewe. Dunia hii ule utatu wote mtakatifu umeshakanyaga hapa duniani. Mungu Baba alishakanyaga hapa duniani kwenye bustani ya Eden. Amen. Muda wake ukaisha, Adamu akawa ameingia kwenye ajenda nyingine. Pale bustani ya Eden akatoa tu ajenda ya mapambano kati ya shetani na uzao wa mwanamke kwenye Mwanzo 3:15. Alipotangaza tu hiyo vita, akasema sasa we shetani, kwa sababu umemtumia huyu mwanamke, ninaweka uadui kati ya mwanamke na wewe. Uzao wa huyu mwanamke utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi anayepondwa kichwa na anayepondwa kisigino naye anayeumia? Yaani leo mimi nikakuchukulia jiwe kweli kweli na kubonda kweli na nyundo. Utasimama kweli? Kwa hiyo sisi kama kanisa unaweza ukaelewa pambano kuu hili Mungu kaliweka yeye mwenyewe. Hajaweka shetani hili pambano kuu la Mwanzo 3:15. Mungu mwenyewe ndo kalitangaza. Na shetani alijua kabisa nimeshatangaziwa pambano la kuja kunibonda bonda kichwa. Kwa aliendelea kufuatilia uzao wa mwanamke, ndio maana unaweza kaona uzao wa Ibrahimu unaendelea, kuna namna ambavyo walikuwa wanapata changamoto sana. Isaac, Isaya na Isaac uzao wake, Yakobo uzao wake ulikuwa sio mwepesi. Ndio maana hata wewe mwenyewe ukiokoka kuzaa kwako kunakuwa sio kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kinachozaliwa kitakatifu cha Bwana na shetani anapambana nacho. Lakini tunahakikishiwa kwamba Mungu anaweza kuyafanya mambo yote na kusudi lake haliwezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mojawapo ya kupewa Roho Mtakatifu ili tupate kuyajua tuliokirimiwa na Mungu. Kwa unaanza kunielewa sasa napokuambia mwanadamu anatakiwa uishi ndani ya yale ambayo Mungu amekukusudia. Na ili uweze kuyajua uliokusudiwa lazima urudi kwenye maandiko.
Uanze kusoma kuanzia kitabu cha Mwanzo na kuendelea kutoka Hesabu mpaka Ufunuo. Kadri utavyokuwa unaendelea kusoma na mengine utakuwa unafundishwa namna hii, unaanza kupata kujua kwamba hiki ni cha kwangu, hili ni kusudio langu, hili ni kusudio langu. Ndipo unapoanza kujitambua sasa na kuanza kusimama vizuri, na kadri sasa unapoenda kujijenga huku ndani, ndivyo ambavyo baraka zinaanza kuja kwako, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunazungumza habari ya baraka ndani ya kusudi ambalo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay, mfano tuwasome watumishi wa Mungu kwenye Waefeso 4, kwenye Waefeso 4 mstari wa 11 mpaka 12. Kwenye Waefeso 4 11 mpaka 12. Mnaweza mkaandika, unaweza ukaenda kusoma kwa wakati wako. Kwa kusudi la kwanza la kukupa uinjilisti, la kukupa uchungaji, la kukupa utume na ualimu na uchungaji, anasema kusudi la kwanza kuwakamilisha watakatifu. Naomba twende hatua kwa hatua. Kitendo cha kusema kuwakamilisha watakatifu, maana yake ndani ya hawa watumishi, hawa watumishi ambao wametamkwa hapo, wamebeba ndani yao ajenda za kuwatosheleza watu wengine. Kwa maana yake nini? Neno linaposema kuwakamilisha watakatifu, watakatifu tunaozungumzwa hapo ni sisi tuliookoka. Tunapoambiwa kukamilishwa, maana yake kuna pahala ambapo bado hatujafanya nini? Hatujakamilika katika mafundisho, katika hekima, katika ufahamu, katika knowledge ya kumjua Kristo na namna tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ajenda ya kwanza, kusudi la hao watu. Kwa mimi ningekuwa mwinjilisti, na kwa sababu mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, huwa nasimama sana kuombea hilo kusudi, kuambia Mungu, umenipa ualimu ndani yangu. Assignment ya kwanza ambayo umekusudia ni kulikamilisha kanisa lako. Kwa hiyo mimi ninapoendelea kuomba namna hiyo, Mungu huwa ananitengenezea mazingira kila penye uhitaji wa watakatifu kukamilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kusudi, kama ulikuwa upo lakini hujajua lile uliokusudiwa, Mungu anaanza kuonesha hapo. Sasa usio kasema ili na mchungaji tu hapa yupo hapa. Wewe katika nyumba yako naye ni mchungaji. Si mnanielewa ninaposema hivyo? Kwa sababu ibada ya kwanza au ibada njema inatakiwa ianzie nyumbani. Niliwasomea Kumbukumbu la Torati 6 linavyozungumza kabisa kuanzia mstari wa 6 pale kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na kwa maarifa yako yote. Alafu kule chini anaendelea kueleza kitu ambacho unatakiwa uwafundishe na watu wa nyumbani mwako, watoto kuyashika yale Mungu aliyokuamuru. Kwa mwalimu wa kwanza wa nyumbani mwake ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno mchungaji, ukienda kusoma kwenye kamusi ya Biblia imetafsiri tafsiri mbili: mchungaji wa mifugo na mtu aliyepewa dhamana ya kutunza roho za watu. Kwa wewe unatunza roho ya watu kuanzia nyumbani, unakuja kupokewa na mchungaji. Naye mchungaji kule kule nyumbani naye anatunza wa kwake. Amen. Amen. Kwa swala la kusema hapa mimi sio mchungaji, naomba tuliondoe. Msio mkaanza kumnyoshia mamangu hapa kwamba hili ni jukumu lake peke yake. Hili ni la kwetu wote. Na wewe ni mchungaji kwa sehemu yako. Kwa uchungaji huu ni wa ngazi. Wewe utachunga katika ngazi ya familia. Mungu akikupa nafasi unaweza ukachunga na kwa ngazi kubwa, lakini linapokuja swala la kuwa mchungaji, lazima na wewe uwe sehemu ya kukamilisha watakatifu. Kwa hiyo sio kwanza kusema mimi bado Mungu hajanipa kalama ya walimu. Mungu asingekutoa maelekezo. Ila tu ni vitu viko ndani yako huko bado wewe hujaviamsha. Kujua kwamba na mimi kumbe nina ualimu ndani yangu, na mimi kumbe nina uinjilisti ndani yangu, na mimi kumbe nina uchungaji ndani yangu. Kwa sababu kuchunga ni kama unavyofanya mama yangu ukiwa kule nyumbani. Binti akichelewa kutoka huko alikokwenda lazima uanze kumuuliza, si ndio hivyo? Ulikuwa wapi? Kwa nini umechelewa? Kwa unakuwa concerned na welfare yake, namna anavyoishi huko, kwamba unajua kabisa akiendelea namna hii dunia inaweza kumsumbua. Kwa unakaa naye, unamshauri, unamwelekeza. Ndio maana ya kuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi maofisini watu wananitaga mchungaji, na mimi nawaambia ndio mchungaji mwenzangu. Naambia mimi kwa nini unaniita mchungaji? Naambia na yeye ni mchungaji.
Wewe si umeoa? Ambia yeye nimeoa. Kaambia sasa mwenye dhamana ya kuchunga familia yake ni nani? Ah, sasa hiyo mchungaji ni ya makanisani. Kaambia no, kasome vizuri tafsiri ya neno mchungaji. Utapata upana wa neno uchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata kazi ya huduma itendeke. Kusudi la pili, na mwili wa Kristo upate kujengwa. Kwa tunajengana kwa namna gani? Ni kwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hao wanaendelea kutembea kwenye hilo kusudi. Na mimi nikushauri, kama ulikuwa uliombea hilo kusudi, nimekupa tu sehemu ndogo ya kulitambua baadhi ya makusudi ambayo Mungu amekukusudia duniani hapa baada ya wewe kuokoka. Kwa hiyo kusudi mojawapo ni hilo, kulikamilisha kanisa, kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo upate kujengwa, na sisi tuendelee kukua na kufikia kimo cha utimilifu wa cheo cha Kristo na kuendelea kumfahamu sana mwana wa Mungu. Na ukiendelea pale chini anasema tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na elimu za dunia hii. Ukiendelea pale chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi ninakuonesha baada ya Yesu kuanza kunionesha au Roho Mtakatifu kuanza kunionesha kwamba nimekuokoa, nimekupa kalama ya walimu, yasome haya makusudi niliyokuwekea. Ndio nikaanza kujitathmini, kumbe nina assignment hizi. Ni mwalimu ndio, lakini kusudi la walimu wangu ni nini? Ndio maana nikasema usipojua kusudi sio rahisi sana kulitumikia. Kwa hayo ni sehemu ya nini? Ya assignment za mtu ambaye amekusudiwa kitu ambacho Mungu anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kusudi la kazi za uumbaji pale kwenye bustani ya Eden. Amen. Pale kwenye bustani ya Eden uone lile kusudio lililokuwa limewekwa pale. Naomba tu niende haraka haraka kwa ajili ya kuokoa muda. Kusudi la kuwekwa ulimwengu pale kwenye bustani ya Eden la kumweka mwanadamu lilikuwa sisi tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Amen. Amen. Alafu sasa pale pale mwanzo Mungu akatoa vitu ambavyo tunatakiwa tufanye. Kwa cha kwanza Mungu alikusudia tuzae na tuongezeke, tumiliki na kutawala na kutiisha kazi zake za uumbaji. Kwa hilo ni kusudi mojawapo. Lakini mimi nitakushangaa sana kwa sababu na mimi nilikuwa huko zamani. Bundi nilikimsikia akilia kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bundi mnayemfahamu huyu. Mimi nilikuwa na tafsiri mbaya sana kwamba bundi anakuja kunichawia. Na ndio tafsiri iliyoko huko. Sawa eh? Kwa hiyo kabla sijajua hili kusudi la Mungu kwamba mimi aliniumbia kumiliki, nizae, niongezeke, nimiliki na kutawala na kutiisha vitu vinavyotembea, vinavyoruka, vinavyoonekana na visivyoonekana katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Kwa hiyo mimi bundi akilia, hata nikiwa kwenye maombi nilikuwa naanza kumkemea. Sawa eh? Baadaye Roho Mtakatifu akanisaidia kwamba ndio wanyama na viumbe vyote vilitiishwa chini ya shetani baada ya lile anguko. Lakini akanisaidia kunionesha kusudi ya kazi ya msalaba ilichofanya Yesu alichokuja kufanya, kwa sababu Adamu wa kwanza alishindwa, Adamu wa pili akaweza. Na Adamu wa pili ndio huyu sisi ambaye tunamfuata. Kwa akaanza kunionesha kwamba kazi mojawapo ya msalaba ilipatanisha vitu vyote na Mungu. Havina uadui na Mungu kuanzia pale. Kwa nini? Kwa sababu Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, au mstari wa kwanza 16 inasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Amen. Anaposema aliupenda ulimwengu, hajasema tu aliumpenda mwanadamu. Anaposema aliupenda ulimwengu, manake vyote alivyoviumba Mungu, Mungu ana interest navyo. Kwa sisimizi unayemuona, bundi unayemuona, nyama yoyote unayemuona, ambaye sasa wewe usipojua namna ya kumtumia akusaidie kwenye ulimwengu huu, shetani anamtumia kukuzuru. Nilikuwa namsikiliza kipindi fulani mwalimu wa Kasege alikuwa anafundisha somo la mamlaka ya Mkristo. Nilishangaa sana alipotembea na huu mstari kwamba mamlaka juu ya kazi za uumbaji wa Mungu.
Alafu akatoa ushuhuda wake kwamba kuna kipindi wakati anaanza huduma, hema lake lile alikuwa akienda sehemu, zile spika wachawi wanatuma nyuki wanaenda kutanda kwenye spika zile. Kwa hiyo utulivu unakuwa haupo hapo, kwa sababu sasa nyuki wanakuwa wametanda pale, mpaka Mungu akamrudisha kwenye maandiko akamwambia, wenzenu wanajua kushindana na nyinyi kupitia viumbe, nyinyi bado maarifa ya kushindana kupitia viumbe hamyajui. Ilitosha na mimi kunifikirisha kurudi tena, kwa sababu alitoa mamlaka kama 11 hivi ambazo Mkristo tunatakiwa kuwa nazo. Mamlaka juu ya magonjwa, mamlaka juu ya kazi za uumbaji wa Mungu. Anasema kwa sababu sasa sisi tumemwachia shetani, shetani sasa ndo anavitumia hivyo kutuzuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Anavitumia kutuzuru, mamlaka juu ya kazi za viumbe visivyoonekana. Ulikuwa na ujasiri kipindi cha corona wewe kuvuta hewa hii? Ulikuwa na ujasiri? Lakini mimi nilikuwa na ujasiri baada ya kufundishwa hili, mamlaka juu ya kazi za uumbaji wa Mungu, ya vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Na ukienda kusoma Wakolosai vizuri au Waefeso 1 kuanzia mstari wa 15 pale, kuna sala moja huwa naipenda sana ya Mtume Paulo, alikuwa analiombea kanisa la Efeso. Na ile sala mimi Roho Mtakatifu alinifundisha kwamba hii sasa nayo iwe sala yako. Katika maombi mojawapo pale anamuonesha Yesu jinsi ambavyo alifanya kazi yake ya msalaba ilivyofanya kuvipatanisha viumbe vyote, akisha kufanya amani na kuvipatanisha vitu vyote na nafsi ya babake. Ndio nikajua kwamba paradiso kumbe imerudi, hata kama natembea kwenye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, tusumie mfano mzuri kwenye ndoa. Maana huko ndo kuna ugomvi mkubwa sana siku hizi. Kusudi mojawapo la kumuumba mwanaume, kusudi mojawapo la Mungu kumuumba mwanamke, ukisoma maandiko yanaonesha kabisa. Kusudi la kwanza, Mungu alimuumba mwanadamu katika mwili, akamweka bustani ya Eden, akampa assignment za kufanya. Alafu Mungu akasema si vema mtu huyu hawe peke yake. Si vema mtu huyu awe peke yake. Sasa kuna vijana huwa wanakuwa gawabishi. Mungu anasema si vema, wao wanasema ni vema kuwa peke yako. Of which unakuwa kinyume na maelekezo ya Mungu. Mungu akisema si vema, manake wewe huna namna yoyote ya kwanza kujitetea. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayekuonesha namna ambavyo alikufanyia mtu. Sasa angalia Mungu alichofanya. Akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa hiyo mwanaume ndiye amepewa majukumu ya kutunza familia, ya uchumi na kadhalika. Hata kama wakina mama siku hizi na nyinyi mpo vizuri kwenye mambo ya uchumi, nataka tu kukuonesha kwamba kusudi la Mungu huwa aliwezi kubadilika, litaendelea kusimama pale. Hata kama mama una uwezo mkubwa, bado mwanaume title yake ni kichwa cha nini? Cha nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu akaletwa akawa msaidizi. Msaidizi manake amekuja kumsaidia huyu. Sasa ni hatari sana mwanaume ukakosa cha kufanya alafu unaoa. Kwa sababu huyu anayekuja anakuja kusaidia nini sasa? Kwa kusudi la mwanamke kuletwa kwa mwanaume ni kuja kumsaidia, kumkamilisha na yeye. Kwa sababu huwezi ukapewa msaidizi kama vitu havijakuelemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko mwanamke upo mdada ambaye hujaolewa na una nia hiyo, lazima sasa uanze kujiconfine kwenye maombi ya kujiombea kwamba Mungu, ulilolikusudia mimi kama mwanamke ni lipi? Ili sasa litapokuja swala la kuwa sehemu ya ndoa ukawajibike sasa na ulivyo wajibu wako katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mapambano makubwa yaliyoko kwenye ndoa ni mwanaume hajakaa kwenye nafasi yake au hajakaa kwenye kusudi aliyokusudiwa, na mwanamke naye hajakaa kwenye kusudi aliyokusudiwa. Kwa hiyo sasa hapo kuna pahala ambapo sasa kuna mtu tumempa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo issue yangu ilikuwa ni ndogo tu kukuonesha kwamba tunatakiwa kutembea kwenye kusudi la Mungu. Na msaada ambaye tumepewa, nataka tumshukuru Mungu hapa, kumwambia Roho Mtakatifu Kama tulivyosoma kwenye Wakorintho wa kwanza 2:12, hatukupewa roho ya dunia hii, bali tulipewa roho atokaye kwa Mungu, kusudi tupate kuyajua tuliokirimiwa na Baba. Mwambie Mungu, hilo neno ni pana sana. Mwambie Mungu, umenikirimia nini mimi kwenye mambo ya ndoa? Umenikirimia nini mimi kwenye mambo ya biashara? Umenikirimia nini mimi kwenye mambo ya kazi? Kuna vitu ataanza kukuonesha kwamba hivi ndivyo nilivyokusudia. Hivi ndivyo nilivyokusudia. Umenikusudia nini au umenikirimia nini mimi kwenye eneo langu la huduma hii? Mungu ataanza kuonesha tu kidogo kidogo kwamba hiki ndicho. Na usiache hayo maombi, endelea nayo yawe ya kudumu, kwa sababu ndicho ambacho mimi ninachokifanya. Kwa sababu nisipofanya hivyo najikuta kuna namna ambavyo nakwenda nje ya utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba tusimame tumshukuru Mungu. Tutahitimisha hapa. Alipo Roho yote yanawezekana. Alipo Roho yanawezekana. Alipo Roho, alipo Roho yote